Watoto wa marehemu ambao bado hawajafika, nafikiri kwenye dakika 15 mpaka 20 watakuwa inshallah wako hapa. Kwa hivyo muda huu ambao tunawasubiri, tunaomba mashehe wakae ili tufanye dua kabisa. Watakapofika
Yaani walikuwa wanakuja pamoja msafara kutoka mwanzo, wanakuja pamoja. Hawakubali.
inshallah tuombe dua ili tu buy time, ambapo watakapofika tutaswalia maiti na kuondoka kwenda kuzika. Kwa hivyo inshallah mashehe zangu wakae ili tufanye dua inshallah.
Ila sasa ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلها دارا خيرا من دارها ودارا خيرا من أهلها وقرارا خيرا من قرارها، وأعطها كتابها بيمينها وحاسبها حسابا يسيرا يا رب العالمين. اللهم إن كانت من المحسنات فزد في حسناتها، وإن كانت من السيئات فتجاوز عنها يا رب العالمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وحيثما كانوا، واختمنا بالصالحات والشهادة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكاها أنت خير من زكاها ومولاها لك محياها يا رب العالمين. يا رب احيينا مسلمين وامتنا مسلمين، واحشرنا في زمرة أوليائك الصالحين، واجمع بيننا وبين المحسنين، وارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata linabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa sisi tumekusanyika maeneo haya, tunasubiri tuende tumpeleke mama yetu katika nyumba yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia. Lakini kwamba yatosha mauti kuwa ni mawaidha, yatosha mauti kuwa ni ibra, ni fundisho. Kwa hivyo sote tunapaswa tuchukue mafundisho haya. Sote tunapaswa tuone kwamba ipo siku na sisi watu watakusanyika kwa ajili yetu kama hivi. Watu watashauriana, tuombe kwanza dua au tusubiri. Pale tayari wewe jina limeshabadilika. Kama ulikuwa unaitwa Khalfani, huwezi kuitwa Khalfani yuko ndani. Utaitwa marehemu, utaitwa maiti, utaitwa majina ambayo si yako. Na jina hilo utakaloitwa utaitwa kwa siku hiyo moja, utaitwa tena mpaka yaumul qiyama, kwa sababu huwezi kudumu unaitwa marehemu. Haiwezekani ukadumu unaitwa maiti. Lakini au utaitwa mwili. Manake ndio majina ambayo tunapeana, marehemu, maiti au mwili. Siku ikifika unaitwa majina hayo, ndio siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inqata'a amaluhu, siku ambazo amali zako zimefanyaje? Zimekatika, hakuna unachoweza kukifanya tena. Ulipata umepata, ulikosa umekosa. Siku hii ndio siku ambayo sisi tunaghafilika nayo sana, tunaghafilika sana. Mwanadamu anapozaliwa anazaliwa dhaifu sana, hajitambui, hajiwezi kwa lolote. Kwanza kabisa unapotoka duniani, wale wakunga wanahangaika kuitafuta pumzi yako kwanza. Pumzi inatafutwa Kwamba sasa mtoto katoka anapumua, ni swali la kwanza hilo. Kwa hivyo pale wanahangaika mpaka watakaposikia kwamba umevuta pumzi, umeitoa, wanajua mzima huyu. Wanaanza kushughulika na masuala mengine. Unakwenda na maisha yako mpaka unafikia kujitambua, unaanza kufanya kazi, maisha yanakupeleka. Kama tunakumbuka tulivyokuwa shule za msingi, kuna yule mtoto ambaye alikuwa anafuata kipepeo mzuri sana, kipepeo mzuri, anaenda anamfuata nyuma, akitaka kumshika karukia tawi hili, karukia tawi hili, mwisho wa yote anakuja kushtuka yuko katikati ya pori, hajui alikoingilia, hajui atatokea wapi. Ndivyo maisha yanavyotupeleka leo. Sasa ikifika hapo, badala ya wale wakunga sasa wanakuja madaktari kujaribu kuizuia pumzi yako isifanyeje, isikatike. Hapo tena unarudi kule ulikotoka. Kule walikuwa wanahangaika kukufanya ufanye nini, upumue kwa mara ya kwanza. Sasa hivi watu wanang'ang'ania kuvutana na mashine, unawekwa kwenye mashine, unawekwa sehemu gani, una vipimo vya kila aina kuzuia sasa pumzi yako isije ikakatika. Lakini kama alivyosema Mwenyezi Mungu, la yastakdimuna sa'atan wala yastakhirun, haiwezi kuzidi dakika moja wala haiwezi kupungua. Ikifika mahala kwamba sasa pumzi yako ikatike, hakuna ujanja. Wawepo madaktari, wawepo maprofesa, wawepo watakao kuwepo, lakini ile time aliyoipanga Mwenyezi Mungu utazimika. Kuizima koroboi itakuwa ni tabu. Maana koroboi unaweza ukaipuliza mara mbili isizimike, lakini mwanadamu inapofika time yake ni pale pale, up to date. Sasa swali linakuja, ulikuwa umejiandaa kwa ajili ya siku hii? Wewe kama mwanadamu umeishi, umekuta mafundisho ya dini, umekuta amri za kuswali, amri za kufunga, umekuta amri za kumcha Mwenyezi Mungu, vyote vile umeambiwa. Je, ulizifuata au ulikuwa kama yule mtoto aliyekuwa akifuata kipepeo mpaka akajikuta amepotea? Kuna watu walivyo sasa hivi wanaishi hawajijui kama ni Waislamu au sio Waislamu, hawajijui. Ukimuuliza lini ameenda msikitini, hajui. Tafutwa. Ndugu zangu, tuko kwenye hasara, tuko kwenye hasara. Ukiangalia uko ndani, wake zetu, mama zetu, dada zetu wanaijua dini kiasi gani? Wanaijua dini kiasi gani? Je, wana uwezo wa kukaa wakasema ya Rabbi ighfirli waliwalidayya? Wanao muda huo? Kwenye maharusi utawaona wanavyohangaika, wako vizuri na, yani unawapa sifa zote, wako vizuri sana. Kwenye masuala sijui ya birthday unashangaa leo mtoto wa Kiislamu anafanyiwa birthday kila mwaka, lakini muulize huyo mtoto aliwahi kuchinjiwa akafanyiwa hakika? Hajui kama kuna hakika duniani, watu hawajui. Tuambizane ule ukweli, hawajui, hawana habari hiyo. Mtume alisemaje ukipata mwanao mfanyeje? Hakuna. Leo mtoto anapewa jina, anafanywaje? Jina ukilisikiliza unashindwa kuelewa. Ili jina kama amelitoa kwenye chocolate sijui kwenye nini, maana mradi apate ile jina jipya, hata maana hajui. Kuna majina humu huwezi kuyasema, yamo. Watu wanatafuta kwenye internet, si ndio? Maana yake nini hilo jina unampa mtoto? Hujui hata maana yake. Haya, huyu mtoto ndo anakuja kukua sasa. Hilo jina ulompa kumbe ndo jina linakaribiana na Ibilisi. Unamwambia mtoto kaa, yeye anasimama. Lala, yeye anatembea. Njoo, yeye anakwenda. Si ndivyo walivyo watoto wetu siku hizi? Dua hawasomewi, hawafanyiwi chochote. Mitoto unajikuta lenyewe na shetani sawa sawa. Alafu huyu unategemea wewe umekufa aje kuombea dua. Inakuwa vigumu. Jamani, tujiangalieni. Maisha ya Muislamu ni maandalizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila step ya maisha yake ilikuwa ni maandalizi. Sisi tunawaandaaje watoto wetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa hana baba, yale ilikuwa ni maandalizi. Kwa sababu gani? Asije akapata kulia akamlilia, baba nisaidie.
Anatakiwa amlilie Mwenyezi Mungu direct. Amefikisha miaka 6, mama yake anafariki, anamwambia ya Muhammad kun rajulan, e Muhammad kuwa kidume. Anaandaliwa mtume kujifanyaje? Kujitegemea. Sisi tuna maandalizi gani na watoto wetu? Leo hii mtoto anaona, mzazi anaona fahari kumpeleka mwanaye international school, wakati Mwenyezi Mungu hamjui wala mtume hana habari naye. Haya, mtoto huyu anasoma kwa gharama kubwa, anampeleka huko na huko, anakuwa daktari, lakini mwisho wa yote mtoto hata kumuombea mzazi wake hajui. Leo badala ya kulea tunafuga, badala ya kulea tunadhamini, kwa sababu mtoto anamuona mzazi mwisho wa mwaka kwenye school fees ndio anamuona mzazi. Mtoto anamuona mzazi pale ambapo inatakiwa pesa, ni mdhamini. Baba anageuka kuwa mdhamini, sawa, anakuwa mdhamini. School fees, uniform, nguo za sikukuu, akiugua anapelekwa na mwalimu hospitali. Hatulei, tunadhamini. Matokeo yake sasa, na mtoto na yeye ameshamaliza masomo, wewe umestaafu, umekaa nyumbani, huna kazi, na yeye anarudi kukudhamini. Kama tadinu tudan, kama ulivyokopa ndivyo unavyolipwa. Yuko ofisini, baba naumwa. Ala, unaumwa, anatuma na yeye dereva, anakupeleka hospitali, anakusimamia dereva, anakurudisha dereva. Unafika nyumbani, dereva anakupigia, bwana mzee anasema daktari ale matunda. Ah, njoo basi uchukue hela uende sokoni. Anakuhudumia kama ulivyomhudumia, lakini humuoni mwanao. Ndivyo tunavyoishi sasa hivi. Kama sisi tuko busy na watoto wetu, tunawapeleka kuanzia, we mtoto anapelekwa nursery school, anapelekwa boarding, anapata wapi mapenzi ya wazazi? Akirudi huko anakutana na mfanyakazi tu anayemlea, mzazi hamuoni, mpaka anafikia mtoto kukua, na yeye hana mapenzi na wazazi wake, wala dini haijui. Kwa hivyo hebu tujirekebishe, tumeshaenda pabaya. Leo hii tunalalamika sana watoto hawawajali wazazi, lakini sisi ndo tulitangulia kuto kuwajali wao. Leo mtoto hana muda. Kuna nyumba zinakaa miaka 10, 15, hujasikia kumeitwa jamani, shekhe, kuna dua hapa tunawaombea wazee. Wallahi inapita hata dahri. Hao hawana wazazi hivi, hawafikirii hata kuwaombea marehemu waliotangulia? Hakuna. Leo watoto wanasubiri urithi. Ukishakufa kwenye kugawana mirathi wako makini sana, lakini hakuna hata mtoto mmoja akawaita wenzie akawaambia, jamani, huyu mzee katuachia nyumba 5, sisi tupo 4, kwa nini hii nyumba tusimrudishie mwenyewe kwa njia ya wakfu, iwe ni sadaqatun jaria kwa ajili yake? Lakini wataigombania na hiyo waipige mapande 4. Huna ulichotumia mwenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio hicho, hawakutolei hata ndururu kwamba na hii kamsaidie baba yetu huko aliko. Hakuna. Umewaachia vya kuwaachia, wanavichukua vyote. Kwa hivyo jamani, maisha ya namna hii ya kuombeana dua, maisha ya kukumbukana, maisha ya mapenzi baina ya mzazi na mtoto, mzazi ndio anayeandaa, sio mtoto. Leo sisi tumefikia mahala watoto wetu wote tumewachukua, tumemkabidhi bwana mmoja anaitwa siku hizi, tumempa kila nyumba siku hizi ana watoto. Ukiona mtoto anafanya mambo ya ajabu, sasa bado watoto wa siku hizi ndio amekuwa baba yao. Siku hizi ndio kawa baba, kila nyumba ana mtoto. Mtoto likiwa la hovyo hovyo, ndio watoto wa siku hizi. Huyu siku hizi uko wapi? Anaishi wapi? Mbona ana mtoto kila nyumba? Hatujiulizi maswali jamani. Tunakosa hata watoto wa kutuombea dua leo. Mtoto linakuwa mpaka linafikia linakuwa makuzi ya hovyo hovyo. Unakuta mtu ana degree, msomi kweli kweli, lakini adabu hana kwa sababu hajui dini. Unakuta mtu ni dokta, lakini ule udokta wake hauna hata faida. Unakuta mtu ni msomi wa jambo fulani, injinia labda, injinia hana faida nyumbani kwao. Kwa sababu gani? Tumefeli katika malezi. Leo tunakosa kutuombea dua. Hawa mashehe mnaona hapa, kuna siku watakuwa wazee hawa, Utakosa mtu wakuja kwako kukuombea dua, na hata ukimpata huyo shekhe wakuja kuungana naye pamoja, angalau wafike watu 10, 15, itakuwa shida. Kwa sababu gani? Hatuna watu wa namna hiyo, hatujawatengeneza. Baada ya sisi haya mambo yanakwenda yanaisha. Hebu kumbukeni wazee wetu zamani. Tuchukue tu mfano, siku ya Eid al-Hajj imefika. Wazee wale wenye umri mkubwa, hebu kumbukeni wazee wetu walikuwaje? Zile siku za 9 al-Hajj wakoje? Walikuwa wakiishije? Hebu fikirieni, je, ndo tunavyoishi sisi sasa hivi? Ile watu wa mji mzima kukusanyika, mnakutana mtoni kwenda kusali salatu ya Eid al-Adha, iko wapi leo? Tumepoteza mila na desturi zetu za Kiislamu, hazipo tena kwenye familia zetu. Ndiyo maana unakuta leo mwanaume kama mwanaume hana maamuzi kwenye nyumba yake, na ni moja katika dalili za kiyama. Wanaume hatuna maamuzi leo kwenye nyumba. Hata akiolewa binti, amri zote ziko kwa mama. Mwanaume hana faida yoyote. Dalili za kiyama ndio hizi. Hawezi kufanya kama walivyo mabaniani. Unajua baniani hata mahari anatoa mwanamke, umeelewa? Anatoa mwanamke mahari. Kwa hivyo ndani ya nyumba mzee hawezi kufanya kitu bila ulija mama ndani kwanza. Na ndivyo tumefika sisi Waislamu leo. Huwezi kufanya jambo mpaka ulija mama kwanza ndani. Hatuwezi lolote, tumetawaliwa, Kwa hivyo jamani, tujitahidini, turudini kwenye mafundisho ya Uislamu, tuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayataka na Mtume. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuishi katika maisha ya Kiislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie atuongozee kizazi chetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azisahilishe nafsi zetu kwenye dini. Sheikh, tumpe dua.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم سهل لنا ما نريد ونجينا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم سهل لنا ما نريد ونجينا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم سهل لنا ما نريد ونجينا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات يا المهمة. استجبت عنا برحمتك يا عزيز غفار. صلى اللهم وبارك على رسولنا محمد وآله وصحبه وسلم.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها واكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقيها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
Yawekeko hapa, sio mbali sana.
Uncle. Ongeza, ongeza kidogo, ongeza kidogo. Chukua nayo hapo.
Basi watu waingie sasa.
Ni familia na kiongozi. Sheikh Hafana anaingia na watu wa familia.
Alfani, umeona hizo mbao ukiziinua, unaona zipanga hivi, ndio yani zinakaa vizuri,
Si sasa
Sasa ni hivi, sisi
ndio maana
yeye watu wa familia mchague kuingia.
tunawapeni tu jumbe tu kwa mpangilio.
haya basi, haina neno.
Subiri wafike wa familia.
Haya, inshallah.
Kwani familia zaidi hapo?
Eh,
Mimi sijakwambia familia zaidi yako. Elewa Kiswahili.
Asante sana.
Sheikh Nasr.
na hapa
Jipange hapa sasa hivi.
Kwa mpangilio. Kwa mpangilio.
Si Hamad.
hivyo hivyo.
Mpange.
Toa viatu, toa viatu.
Naam.
Hani suti.
Sale. Wapi Sale?
Sudi hapa nakuja.
Pale.
Boss, usiamini. Sije ukateleza nayo.
Bado mmoja.
Bado mmoja.
Bado mmoja.
Asubiri kijana anakuja.
Yuko. Yuko mbali. Huyo hapa.
Mwambie na changamke. Huyu
Naomba hiyo ya juu. Ya juu au ya chini?
Ya juu ya chini.
Ya chini.
Ya chini.
Tulu anfusakum, msijiue, marufuku. Inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu ana huruma kwenu, ni mrehemevu kwenu. Mahma kana almashakil, itakapokuwa matatizo kwa aina yoyote, tatizo lolote, hali yoyote ngumu itakayokukuta, Mungu anakuona, anakusikia, anakujua, na lile ni zito kwake, lakini kwake ni jepesi. Wakati ni jepesi, wewe unapofikwa na tatizo kubwa, rudi kwa Mungu, halafu rudi kwa nafsi yako. Angalia umemkosea nini Mungu, angalia kipi ambacho una matatizo kwenye nafsi yako, halafu rudi kwa Mungu. Inna Allaha kana bikum rahima waman yaf'al dhalika udwana wa dhulma fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika ala Allahi yasira. Atakayefanya hivyo kwa dhulma kabisa, Pasikuwa na sababu za msingi kisheria anajiua, tutamtia motoni, na hayo ni mepesi. Halafu kuna watu wanaua wenzao, man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala nnasa jamia. Unamuua mmoja, lakini wewe dhambi zako ni kama umeua watu wote. Kisa nyingine ni tamaa tu ya mali. Mathalan, leo asubuhi nasoma kwenye vyombo vya habari na nasikia kuna mmoja Mbeya, mwanajeshi kenda kamuua babake, kamchinja kwa kisu kama kuku. Alafu anakutoa ripoti tayari imeshani. Unaandika kikaratasi wewe au unakwenda kutoa ripoti, najiua kwa sababu kadha kadha kadha, tumekosana na mpenzi wangu. Ndio kule akhera utakutana na mpenzi au utakutana na kisago. Wewe unatoka huku katika jepesi unakwenda kwenye zito zaidi. Unapigania mali, ile mali unaikosa, unakosa mzazi, alafu kule utakwenda kukuta mkongoto zaidi ya mkongoto. Badala ya kumkuta mzazi ambaye ana huruma kwako, unakwenda kukuta na malaika ambao ni ghiladhun shidadun, hawana masara, hawacheki, hawataki rushwa, hawataki lolote, hawataki chochote. Badala ya wewe kwenda katika njia sahihi, unapita njia kona ambayo itakupeleka vibaya zaidi. Hayo mauti, kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Wewe mauti utakutana nayo tu, kullu nafsin dha'iqatu, hakuna hata mmoja alikuwa hatokufa, lakini usikimbilie mauti kabla ya muda wake. Alafu vile vile usimharakishie mwenzako kabla ya muda wake. Hilo ni kosa, ni dhambi, na majuto yake ni makubwa kuliko ni ile faida itakayopatikana. Faida kubwa utaifurahisha nafsi kwa dakika moja, dakika mbili, lakini ile sio furaha, ni huzuni ya milele na milele na milele. Kwa vile kama wewe huithamini nafsi yako, huthamini akhira yako, huthamini ukuba yako ya milele na milele, unataka ukadumu katika moto wa jahannam, fanya kosa hilo, lakini sikwambii ufanye, kwambia huo ni mtindo mbaya, huo si binadamu, huo si utu, huo si ungwana, huo si Uislamu. Hilo haliko katika maamuru ya kitabu chochote kile. Yule ambaye atafikia hadi ya kuuliwa, basi waache vyombo vya sheria vichukue mkondo wake, lakini wewe usichukulie amri katika mkono wako, kwa sababu hilo ni kosa, ni tatizo. Kuna wengi wameshapoteza haki za watu, wameshapoteza haki zao, wameshapoteza maisha ya watu chungu nzima. Hilo namuua mtu ana vitoto vidogo, unamuua mwanamke ananyonyesha mtoto mwaka mmoja, mwaka miwili. Kuna mama gani atakayemtunza mtoto yule kama mamake? Kuna nani atatunza familia kama yule? Hakuna. Wewe mwenyewe utakwenda utakumbana na kisago kile kile kwa mwingine bila kutarajia. Alhamdulillah. Amin. Sallallahu ala rasulillah Muhammad amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Ghafar ighfir laha, ya Ghafar ighfir laha, ya Ghafar ighfir laha, ya Rahim irhamha, ya Rahim irhamha, ya Rahim irhamha, ya Nasir انصرها, ya Nasir انصرها, ya Satir استرها, ya Satir استرها, ya Satir استرها, ya Hafidh احفظها, ya Hafidh احفظها, ya Hafidh احفظها. اللهم آنسها في وحشتها ووحدتها وغربتها، وآنسها في وحشتها وغربتها ووحدتها. اللهم آنسها في وحشتها وغربتها ووحدتها، وكف الأرض عن جنبيها يا ربي، كف الأرض عن جنبيها يا ربي، كف الأرض عن جنبيها يا ربي. واصرف عنها عذاب جهنم وعذاب القبر وفتنته. اللهم ثبتها بالقول الثابت، اللهم ثبتها بالقول الثابت، اللهم ثبتها بالقول الثابت. اللهم اجعل قبرها روضا من رياض الجنة، ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران يا رب العالمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وحيثما كانوا، واختمنا بالصالحات والشهادة يا ذا الجلال والإكرام.
Pole, tuliza. Pole.
Hayo ndio majina.
Unaweza piga picha na napiga picha.
Sasa haina shida, utazidi kuwasiliana.